Ukweli usiopingika kwamba kipande hiki cha kutoka Ubungo kwenda Kimara ni kisumbufu mno, foleni ni kubwa sana, masaa yanakatika hapa, watu wanateseka sana na changamoto ya foleni. Kwa hivyo, Katibu Mkuu, niwapongeze sana juu ya ubunifu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kuona tatizo hili, na kwa sababu eneo tulilonalo la reserve ya barabara ni kubwa, amekuelekezeni au ametuelekeza ya kwamba tutanue, na sasa tunatanua, tuna mradi wa kutanua kutoka Ubungo mpaka Kimara ili upana wa barabara upande wa Kimara Mbezi mpaka Kibaha uendane na upande wa hapa Ubungo kufika Kimara. Kwa hiyo pasiwe na mdomo ule wa chupa, kwa maana huku zinakuwa kule inakuwa pana, kisha huku inakuwa ni nyembamba. Narudia, hii barabara inahudumia watu wanaoumwa, wanaokwenda mahospitali, wanaokwenda katika biashara, wanaokwenda maofisini. Sasa kwa kuona hivyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alitoa maelekezo mahususi ya kutanua hii barabara, na sasa tumeanza huu mradi. Lakini Katibu Mkuu, huyu mkandarasi amezembea sana. Nimefuatilia kwa kina sana juu ya mkandarasi kuzembea. Yeye yuko 26%, matakwa ya mkataba ni 52%, saizi alikuwa awe 52%, na namwagiza mbele yako hapa kwamba aweke nguvu kubwa ya wataalamu na vibarua na taa za usiku za kufanya kazi 24 hours. You do your work right here. 24 hours. I will come tonight to see whether you are providing the light and you are doing the job overnight. Hapa nataka nione. You understand? You are out of time. People are suffering with this traffic jam. Very serious. They're taking a lot of time right here. Some people, imagine, they go to hospital. Some people, imagine, they go for their businesses. And some people, they go for office work. You see? So they are spending a lot of time here. Economically, it doesn't pay. And socially, it doesn't pay as well. I ask you seriously to put more and very serious measures. Put light here. Na Katibu Mkuu naagiza na kweli siku 3 tu. Nataka nione usiku na mchana kazi inafanyika hapa. Na nitakuja kuona, mtaniona usiku nimekuja huku. Mimi mwenyewe nataka nione hapa mnafanya hii kazi ya utanuzi haraka. Mpaka muda mfupi ujao watu wanaopata tabu kutoka Ubungo kwenda Kimara, hiyo tabu iondoke kabisa. Hatutamani kuona. Tumeshapata maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tunataka tuyasimamie. Msipoweza, mkurugenzi na KM, kwamba wameshindwa kufanya kazi usiku na mchana, msipoweza, mimi nitachukua hatua kali sana. Yes. Kwa wale ninaowaweza nitachukua hatua kali sana. Sitavumilia hilo jambo. Kwa hii foleni hiyo, kwa kuwa tumeshapata maelekezo na tayari kazi, maelekezo mpaka ya pesa imeshatolewa, lazima mfanye kazi usiku na mchana. And my friend, make sure that unafanya vizuri kazi yako. You understand Swahili?
Kidogo.
Kidogo. Fanya vizuri. Ukishindwa kufanya vizuri katika hii kazi, as I'm instructing you, you will see you're going to be blacklisted. You understand? In this country. So please, I ask you again to change your working habit. You understand? I want to see you are performing according to our contract. You are 26% right now out of 52. You are out of our scope. Please change before I blacklist you. Umenipata vizuri? Fanya usiku na mchana. Hayo ndio maelekezo yangu.
Umechelewa sana, watu wanataabika hapa. Hatutaki tena kuona Watanzania wanataabika katika ile eneo. Tumeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tutayasimamia usiku na mchana. And I'll come right here. After 3 days, I'll come back again here.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.